Hatukuweza kufikiria kwamba leo Rukwa itakuwa na chuo, kampasi ya chuo kikubwa namna hii. Ni maendeleo makubwa, hongereni wana Rukwa, lakini tuhongere wa Tanzania pia, kwa sababu watakaosoma hapa sio wana Rukwa peke yao. Na mmesikia maelezo ya waziri na vice chancellor kwamba chuo hiki kitajielekeza zaidi na mambo yanayofanywa na mkoa huu katika kukuza uchumi wa mkoa huu. Sasa nimemsikia vizuri Vice Chancellor na waziri wamenieleza, lakini nami nikawa napiga akili niliyoyaona ndani ya mkoa huu. Kilimo sawa sawa, tutakwenda sambamba. Sisi tuwatengeneza miundombinu, nyinyi mnatengeneza wataalamu na mambo ya research. Kwa hiyo tutakwenda sambamba. Lakini ndani ya mkoa huu, wakati nazunguka, nimeona aina ya ujenzi wa mkoa. Ukiangalia miji ya Ulaya kule nje nje ya London, Manchester kwenda mbele, majengo mengi yanatumia matofali mekundu kama tunavyofanya sisi, ila sisi hatujengi, tunabandika tu matofali. Wenzetu wale wanajenga kitaalamu. Kwa hiyo nikuombe Vice Chancellor na waziri, ile department ya engineering wafundishwe vijana wa mkoa huu kutumia rasilimali iliyopo ya udongo, waongeze vionjo vidogo kama saruji inawezekana na vingine, wajenge nyumba zinazofanana na wenzetu kule, zipangiliwe kama zilivyopangwa kwa wenzetu kule. Tutakuwa na miji na mitaa mizuri sana. Rasilimali ipo, ukienda kule wenzetu wamejenga vizuri. Mfano mwingine ni hapa Tanzania, kule Mbinga ukienda kuna nyumba zimejengwa na matofali haya haya, lakini ni nyumba nzuri sana na zimekaa miaka mingi sana. Wengine wakijenga wanapenda kuweka kajenga mwaka gani, na unaitizama nyumba bado ni nzuri. Kwa hiyo niombe sana, moja katika rasilimali ya mkoa huu ni hiyo, tutengeneze mkoa kwa kutumia rasilimali zetu, tuongeze ujuzi kidogo, tuwafundishe vijana wetu wapate kazi ya kufanya. Lakini nikupongezeni sana na niseme mradi huu umetuletea mapinduzi makubwa sana kwenye elimu ya juu. Kama tulivyoona, tulifanya mageuzi ya elimu kwenda sasa kwenye elimu ujuzi, na tunaposema kwenda kwenye elimu ujuzi, tafsiri yake ni hii: lazima tutafsiri lile neno kwenda kwenye elimu ujuzi kwa vitendo, kwa kujenga vyuo vya aina hii pamoja na vyuo vya ufundi stadi, ili vijana wetu wawe na amali za mikono zitakazoweza kutumika kupata maisha yao na sio kupita tu wakizubaa, hawana amali, hawana ujuzi. Lakini tuwajengee ujuzi, waajirike na wajiajiri.
Kwa jina naitwa Alois Mvuma, ni kaimu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya na chuo chetu cha MUST. Hii kampasi kama mnavyofahamu imeanza mwaka 2019 na imeendelea kutoa mafunzo katika taaluma za uhandisi wa mitambo na masomo kama hayo. Na leo hii Mheshimiwa Rais anakuja kuweka jiwe la msingi kwenye mradi wa kimkakati, mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya uchumi ambao almaarufu unaitwa HEET. Katika mradi huu kwenye kampasi ya Rukwa kuna majengo makubwa mawili. Jengo la kwanza ni jengo la taaluma au academic block ambalo mnaliona kwa nyuma hapo, ndugu waandishi wa habari. Jengo hili lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 1950 kwa wakati mmoja. Lina ukubwa wa square mita 6875, lakini pia na gharama ya kama bilioni 9.8. Jengo la pili, ndugu waandishi wa habari, ni jengo la karakana ambalo liko upande wa pili wa barabara. Jengo hili lina karakana jumla na majengo matatu ambayo ndani kuna karakana saba. Karakana zenyewe ni kwa ajili ya masuala mazima ya uhandisi ujenzi, civil engineering, karakana za uhandisi mitambo, mechanical engineering, na karakana za uhandisi umeme, electrical engineering. Kwa kuna karakana saba katika majengo hayo. Hilo jengo la karakana lina ukubwa wa square mita 2550, naweza kutumiwa na wanafunzi 550 kwa wakati mmoja. Kwa ujumla mradi una gharama ya shilingi bilioni 15.6 na mkandarasi ambaye ni TIL Construction Limited ni shilingi bilioni 14.7. Pia mshauri elekezi ambaye ni anaitwa YNP Architects Tanzania Limited shilingi 957.8. Mpaka sasa hivi tumeshalipa takriban bilioni 5.7 kwa ajili ya shughuli ya ujenzi ambayo ni kama asilimia 36.3 ya fedha zote.
Na kazi inaenda vizuri, tumekaribia asilimia 50 ya mradi mzima, na kama nilivyosema mradi ulianza mwezi wa 8 mwaka jana na anategemea kuisha mwezi wa 12 mwaka huu. Mradi huu utakapokamilika utaongeza uwezo mkubwa wa kudahili wanafunzi kama 250 na kwenda juu, lakini pia itatoa uwezo sawa chuo kuongeza ubora wa taaluma, na kimsingi kabisa hii miundombinu imejengwa kwa kutekeleza azimio au tamaa ya Mheshimiwa Rais ya kuboresha elimu ya juu, kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaposoma elimu ya juu hawapati nadharia peke yake, bali wanapata mafunzo yote, nadharia, lakini pia wanapata sehemu ya kufanyia mafunzo kwa vitendo, ili wawe na umahiri katika maeneo yote. Mheshimiwa Rais anazungumzia sana habari ya elimu ya amali, elimu ya maarifa, lakini pia na elimu ya ujuzi wa kazi.